Simba yampa Chama masharti. Taarifa inasema Simba yampa Chama masharti. Hii ni gazeti la Nipashe Alhamisi ya leo Juni 2027. Sema Simba yampa Chama masharti. Uongozi umemtaka kukubali masharti yao ili kumpa mkataba mwingine, vinginevyo ndo hivyo hivyo. Sasa wakati bado kukiwa na kizungumkuti juu ya hatima ya mchezaji Clatous Chama juu ya usajili wake, inaelezwa nyota huyo pia anayemaliza mkataba wake siku chache zijazo anapewa masharti klabuni hapo ili aweze kumuongezea mkataba. Awali kulikuwepo na taarifa kuwa nyota huyo pia tayari amalizana na viongozi wake na huenda akasaini mkataba mpya, huku Yanga pia akihusishwa kumhitaji. Sasa uongozi wa Simba umeamua kumbananisha Chama na kumtaka kukubali masharti yao, ikiwemo pia dau waliomwandalia ili wampe mkataba mpya. Taarifa kutoka ndani ya klabu zinasema kwamba kama mchezaji huyo hatakubali masharti yao, basi uongozi umempa uhuru wa kuondoka. Na nukuu, anasema kiukweli Chama bado hajasaini na mkataba wake nadhani umebaki siku chache sana. Kulikuwa na mvutano ndani ya uongozi kuamua apewe mkataba mpya ama vipi, lakini sasa wameamua kumpa masharti ambayo kama watakubaliana nayo basi msimu ujao ataendelea kuichezea Simba, lakini bado hajasaini mkataba mpya. Masharti wajiandae, wanaweza wasimwone. Mashabiki wajiandae, wanaweza wasimuone kwenye timu yao msimu ujao. Chanzo hicho ndio kimeweza kufunguka kupitia Nipashe. Wengi wanataka abaki, lakini wengine wanasema aende. Moja ya mambo ambayo yanatajwa kuangusha msimu ulioisha, anasema ni wachezaji kutojituma, hawajitoi kweli kweli kwa ajili ya timu. Sasa tunataka wachezaji ambao wataipigania kweli kweli jezi ya Simba. Ndio maana pia unaona mchezaji kama Mzamiru Yassin ameongezewa mkataba kwa sasa, ni mmoja wa wachezaji waliokuwa wakijituma sana. Chanzo hicho chanzo bwana, mimi kwenye kupekua pekua, huyo ni Ahmed Ally huyo. Ahmed Ally alienda kuhojiwa na chombo kimoja kikubwa cha habari hapa nchini ikiwemo pia Nipashe. Kwa hiyo alisema ukiona mchezaji ameongezewa mkataba ujue ana deserve na amefanya makubwa sana katika msimu uliopita. Chama anasuasua kwa sababu anamtazama. Inasemekana ni miongoni mwa wachezaji ambao hawajajituma sana msimu uliopita, walikuwa wanacheza kwa kurelax sana. Ndivyo ambavyo mambo yamekuwa. Bana sawa, mambo hayo hapo kwa upande wa Mwamba Lusaka. Bana, taarifa inasema jeshi la Simba litakavyokuwa. Mwananchi michezo anaandika leo Alhamis ya Juni 27 mwaka 2024. Sasa hili taarifa inasema hivi, wanne uhakika kuingia pale. Wanasema hivi, nyota wanne ambao mikataba yao ilikuwa inaelekea ukingoni ndani ya kikosi hicho tayari wameongezewa, huku watatu kati yao wakitangazwa rasmi. Hatua za mwisho zinaendelea tayari. Baadhi ya nyota wameshaingia hapa nchini, lakini taarifa iliyoko ni kwamba Lameck Lawi tayari ashaingia pale, Omari Abdalla Omari kutokea Mashujaa na Yusuf Kagoma pia ambaye pia ameshasajiliwa kutokea Singida Fountain Gate. Hadi hapo tayari wachezaji wazawa wameshafikia mpaka sasa idadi ambayo ilikuwa inahitajika na watatu kwa maana Omari Abdalla Omari, lakini pia mchezaji kama Lameck Lawi aliyotajwa hapo, ametajwa hapo, sio? Umeweza kuona namna ambavyo mnyama anapambana katika eneo hilo. Sasa taarifa zasema nyota wanne ambao mikataba yao ilikuwa inaelekea ukingoni tayari wameongezewa, na wanasema wana uhakika ambao wataendelea kuitumikia kikosi hicho, ambapo ni Kibu Dennis, Israel Mwenda, Mzamiru Yassin, huku Shomari Kapombe ambaye inaelezwa amepewa mwaka mmoja naye atatangazwa muda wowote. Sasa taarifa zinasema kuhusiana na wachezaji wa kigeni ni pamoja na mchezaji Fasika Nathan Fasika Idumba. Huyu ni beki kutokea Kongo, timu ya taifa ya Kongo, lakini pia amecheza Cape Town City na akaenda kucheza pia kule nchini Norway kwa mkopo. Na sasa hivi Simba wanachokifanya ni kwamba wametuma ofa, wanamhitaji aje acheze Simba kwa mkopo, kwa sababu wanaamini ya kwamba pesa ambazo anazihitaji Nathan Fasika Idumba ni fedha nyingi sana, mzigo ni mkubwa, kwa wanamhitaji kwa mkopo ambao kutakuwa na kipengele cha kumnunua hapo baadaye. Taarifa inasema hivyo kwamba beki Kisiki Nathan Fasika Idumba yeye amekiwasha Cape Town City Afrika Kusini, lakini pia Norway, lakini pia na FC Saint Lupopo ya pale Kongo, lakini mwingine ni Elie Mpanzu kutoka AS Vita Club. Kama atafanikiwa basi atarudi nao nchini kwa maandalizi ya mwisho ya kwenda kuweka kambi, na huyo ambaye amefanya kazi yake ni Try Again, ambaye yeye Salim Abdalla Try Again, kwa taarifa za Mwananchi zinasema huyu ni mwamba kabisa, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba. Salim Abdalla Try Again Muhene yuko nchini DR Congo na imeelezwa kwamba ameenda kukamilisha dili za hao wachezaji wawili, na nikwambia kabisa wachezaji ambao wametajwa ni pamoja na Elie Mpanzu kutokea AS Vita Club, lakini pia mchezaji mwingine aliyotajwa ni pamoja na mwamba wa kuitwa Nathan Fasika Idumba. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao wanatajwa kwenda kucheza pale Msimbazi kwa msimu ujao kwa kile ambacho kinaendelea. Lakini pia mwingine anayotajwa ni pamoja na Joshua Mutale. Mutale pia anatajwa ameshamalizana kwamba na mnyama kutokea Power Dynamo ya pale Zambia. Taarifa zinasema kwamba huenda muda wote wakatangazwa wakati wakiwa wanajiandaa kuelekea nchini Misri tarehe 7, ambapo Simba wataelekea zao kule Ismailia kwa ajili ya kwenda kuweka kambi. Kwa hiyo Try Again amehusika zaidi na ndio maana Mo amembakisha ili bana Try Again aendelee kufanya kazi yake. Yuko Kongo anafanya mazungumzo ya kina na Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ana mwaka mmoja na AS Vita Club, na hapo kinachotakiwa ni kwenda kuvunja mkataba ili kumnunua mchezaji yule au kununua mkataba ili kuweza kuondoka na Elie Mpanzu, winga mmoja hatari sana, halafu na huyu Nathan Fasika Idumba. Wote hao wako pale Kongo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea. Lakini taarifa inasema bado haijaisha, Simba pia kwenye mazungumzo mazuri na kiungo mkabaji Augustine Okejepha kutokea Rivers United. Augustine Okejepha huyu kutokea Rivers United, na huenda akafikia mwafaka kuweza kusaini mkataba wake na Okejepha, raia wa Nigeria. Anatajwa kama kurithi nafasi ya Sadio Kanouté ambaye aliyemaliza mkataba Msimbazi, huku ikielezwa hakuna mpango wa kusalia kikosini hapo Sadio Kanouté. Kwa hiyo Augustine Okejepha ndo anaweza akachukua nafasi Okejepha, Okejepha majina ya Nigeria hayo, mwamba huyo hapo akawa mrithi wa Sadio Kanouté. Na mpango wa kusalia kikosini hapo anasema Kanouté hakuna, lakini vile vile sambamba na Babacar Sarr ambaye anatajwa kuwepo kwenye mikakati ya kuvunjiwa mkataba, kwa sababu Babacar Sarr alipewa mkataba wa miaka 2. Sasa Simba sasa hivi wana heka heka ya kuweza kumvunjia mkataba, kumlipa pesa zake ili Babacar Sarr aweze kuondoka. Na hiyo ndio shida ya kusajili wachezaji bila kuwaona, bila kujua background yake. Mwisho wa siku mchezaji ukiona hafai, basi unatakiwa kumvunjia mkataba na umlipe stahiki zake kutokana na sheria zinavyotaka. Kwa Simba lazima ampe pesa zake ndipo amvunjie mkataba Babacar Sarr. Sasa taarifa zinasema pia mambo mengine yanaendelea ni kuhusiana na wachezaji wengine ambao wana uhakika kwamba wanaweza wakaingia pale kwenye kikosi cha Simba ni pamoja na huyo niliyokutajia Steven Desse Mukwala ambaye katika eneo la ushambuliaji, na huyu Steven Desse Mukwala ni kutokea Uganda, raia wa Uganda, anacheza timu ya taifa ya Uganda na sasa amepewa mikoba ya kuwa top striker katika timu ya taifa ya Uganda Cranes. Hapo awali walikuwepo kina Emmanuel Okwi, Farouk Miya, kina Ochaya na wengine, lakini kwa sasa Mwamba yeye ndo amechukua hiyo mikoba na anaitendea haki kweli kweli, akiwa ana umri wa miaka 24 pekee. Huyo sio mwingine ni Steven Desse Mukwala ambaye pia nyota yake imewaka sana akiwa na kikosi cha timu ya Asante Kotoko, amefunga goli 14 kwenye mechi 28. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa tegemeo sana kwenye timu ya taifa ya Uganda Cranes, lakini pia kwenye timu ya Asante Kotoko. Mwamba ana namba nzuri sana, mechi 18, mechi 28 goli 14 kwenye msimu is not joke, na anaenda pale Simba kwa mkataba wa miaka 3 kwa taarifa nilizonazo. Signing fee yake ikifika milioni 300, akiwa anapokea milioni 23 kwa mshahara wake, kwa namna ambavyo vyanzo vyangu vinasema kwamba Mwamba atakuwa anakunja milioni 23 kwa mwezi, huku akiwa signing fee yake imegonga hadi milioni 300, kwa maana kwa miaka mitatu milioni 100 kwa mwaka mmoja, ule wa pili 100 100 300, milioni 300. Steven Desse Mukwala anatua pale Unyamani. Na Simba, speaking of kulipa mishahara na signing fee, ndo klabu ambayo pengine ukiacha Azam, Simba wanafanya vizuri sana katika eneo hilo. Hawajawahi kusita sita katika eneo la kutoa pesa, hasa kulipa wachezaji mishahara, lakini pia kuweza kuongezea pale ambapo wanapahitaji kama bonus na vitu kama hivyo. Nasema FIFA yaifungulia Yanga, yani FIFA yaifungulia Yanga kwa maana kwamba shirikisho la kandanda la soka duniani kimataifa FIFA limeondolea adhabu ya kusajili klabu ya Yanga baada ya kukamilisha malipo ya aliyekuwa mchezaji Lazarus Kambole. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, FIFA imefungulia Yanga baada ya kumlipa mshambuliaji huyo wa zamani wa Kaizer Chiefs madai yake. Mshambuliaji huyo wa Zambia alifungua kesi FIFA dhidi ya klabu hiyo ya ligi kuu ya Tanzania bara ambao alikuwa anatakiwa kulipa ujira wake. Kambole alishinda pia shauri hilo na Yanga kutakiwa kumlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi wa FIFA ulipotolewa, lakini walishindwa kutekeleza hayo, yakasababisha Yanga kufungiwa. Sasa Yanga wamefunguliwa.
Mara baada ya Yanga kufunguliwa kwenye friji bovu, kuna nini kuhusiana na Yanga Afrika? Sawa, bila kupoteza muda, taarifa tu ilivyotoka kwamba Yanga sasa amefunguliwa, wako kamili gado kwa ajili ya kuendelea na sajili. Tayari walikuwa wanaendelea na usajili wa wachezaji wa kigeni na wazawa, lakini taarifa zimenifikia nyingi nyeti kuhusiana na Yanga kumalizana na baadhi ya nyota muhimu kwelikweli, na baadhi ya nyota ambao pia wataondoka nitakujuza hapa kwenye friji bovu. Niambie unafuatilia ukiwa wapi. Miongoni mwa wachezaji ambao wanazungumzwa kumalizana na klabu ya Young Africans ni Jonathan Sowah. Huyu Jonathan Sowah huyu ni nyota ambaye alikiwasha akiwa kwenye kikosi cha timu ya Medeama ya pale Ghana, na unafahamu alikuwa kwenye kundi moja na Young Africans, alikiwasha sana. Miongoni mwa wachezaji ambao alikiwasha yeye pamoja na Jonathan Sowah alikuwa ni Derrick Farjo, ambaye Derrick yeye pia alikuwa anacheza eneo la winga, alafu yeye Jonathan Sowah yeye alikuwa anacheza eneo la ushambuliaji na anapenda kuvaa jezi yake namba 6, miongoni mwa wachezaji hatari kwelikweli. Na hakika hii ni taarifa ambayo mashabiki wa Yanga walikuwa wanatamani kuzisikia, kwa sababu kwenye michuano ya CAF Champions League Jonathan Sowah alifunga takriban goli 3 kwenye mechi 7 ambazo alicheza, na kwenye timu ya taifa ya Ghana pia Black Stars mwamba amekuwa akipata nafasi ya kucheza na huwa anafunga. Kwa hiyo ni taarifa njema zaidi kwa Young Africans, na taarifa hiyo kufikia kwamba tayari deal done, Yanga wamekamilisha usajili wa mshambuliaji huyo wa Al Nassr Jonathan Sowah, nyota ambaye alijiunga na klabu hiyo mwezi Januari mwaka huu, na Yanga wao wameingilia kati na kuweza kutaka saini ya mchezaji huyo, na taarifa iliyopo ni kwamba tayari Jonathan Sowah ni mali ya klabu ya Young Africans, na kama ambavyo alizungumza pia yeye mwenyewe Jonathan Sowah, nitakusikilizisha hapo usikie kile ambacho alikisema wakati Yanga wakiwa wanafanya majadiliano kwa ajili ya kukamilisha usajili wa mchezaji huyo. Ni kwamba Isaac Kachero, ni kwamba tayari Yanga amempa mkataba wa miaka 2 kwa ajili ya kutumikia klabu hiyo. Huyo ni Jonathan Sowah. Mara tu baada ya Yanga kufunguliwa na FIFA, tayari madudu yameanza kuingia mjini. Sasa kituo kinachofuata tunaambiwa ni Clatous Chota Chama. Jonathan Sowah anaingia pale, lakini pia tayari wanaye Chadrack Boka. Huyu ni nyota ambaye ni beki aliyotoka AS Lupopo ya pale Congo na anacheza fullback left. Na kama unafahamu anachukua nafasi ya Joyce Lomalisa ambaye hatakuwa kwenye kikosi cha Yanga kwa msimu ujao. Chadrack Boka akiwa anatokea pembeni, mbavu kunesa mbavu kudunda, wao wanasema ni wale mabeki aina ya beki wa kupanda na kushuka. Sasa taarifa inasema kwamba tayari amemalizana na Yanga, lakini mwingine ambaye amemalizana na Young Africans ni pamoja na Prince Dube ambaye yeye anasubiriwa tu malipo yake yakamilike pale ya Azam FC, kwa sababu naambiwa tayari ameshapeleka dola 200,000 Azam ili wamruhusu Prince Dube kwenda Young Africans, inabidi Yanga wamalizie dola 100,000 ili kufikisha dola 300,000 ambapo ni zaidi ya shilingi milioni 700 za Kitanzania ili kuweza kumiliki Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo taarifa zinasema kwamba Dube pia ni mali ya Yanga. Sasa Young Africans watakuwa na washambuliaji wawili ambao wana uwezo. Prince Dube ni mzuri sana akiwa anafanya mikimbio, akiwa anafanya sprint kuruka mbali, lakini pia ni mzuri kwenye kufanya curving, mara curve anapiga sana na yeye ana uwezo wa kuondoka na kijiji. Pia Dube ni mzuri akitokea pembeni, unafahamu namna ambavyo anapenda kucheza kutokea pembeni, amekuwa akiwafunga pia hata Simba kwa magoli yake yale, unafahamu anatokea sometime winga ya kushoto, anapiga goli la kushoto, goli la kulia, zote anafanya, lakini pia ana uwezo wa kufunga kwa mbali, ana uwezo pia kuondoka na watu. Lakini tofauti yake kidogo na Jonathan Sowah, Sowah yeye ana energy, ukiangalia determination yake, nguvu alionayo kwenye miguu yake, kwa maana power shoot yake, na anapenda sana kutumia mguu wake wa kulia, lakini pia miguu yake yote miwili inafanya kazi vizuri, lakini pia ni mzuri sana, ana accuracy, head shooter, kwa maana kwamba kutumia kichwa kufunga, na ni mzuri pia kupiga free kick, mipira iliyokufa, ukimtengea mwamba anaweka mpira kambani. Yanga wanaziki tayari wanapakua mizuzwa, lakini anazungumza Jonathan Sowah pia anaweza akafanya majukumu. Kwa hiyo wana mchezaji versatile ambaye anaweza aka play role kubwa sana uwanjani, sio tu striker, lakini ni mshambuliaji ambaye anaweza akatengenezea wenzake pia kufunga, lakini yeye mwenyewe pia anaweza akawa na majukumu mengine mengi kama kupiga zile mipira iliyokufa, lakini pia kwenye mipira ya kona ni mzuri sana Jonathan Sowah kwa sababu anakaa pale katika eneo la box na mara nyingi anafunga pia kwa kichwa. Sasa Yanga inaweza ikawa tishio sana kwa msimu ujao kwa sababu Unaweza ukawa na wachezaji wenye profile kubwa, lakini pia determination na uwezo walionao na brain mentality ya kucheza mpira, unaweza ukaelewa hilo kwamba Yanga wanaweza wakafanya kitu kikubwa sana na wakaconsider magoli mengi sana kwa msimu ujao, kwa sababu una Dube, una Soa, ni yeye kocha kuamua waanze na nani. Halafu hapa chini Pacome Zouzoua, Max Nzengeli na Stephane Aziz Ki, na huku bado kuna story ya Mwamba Lusaka ambayo hivi punde naenda kuletea kuhusiana na Young Africans. Sasa hao ni wale ambao wanaingia kwenye kikosi cha timu ya Yanga kwa upande wa wachezaji wa kigeni. Wakati huo pia anatajwa Bola Dinho, wanamuita Manu Bola Lobota, naye pia ni winga huyo, anatajwa kwamba ameshamalizana na Yanga, ni masuala machache tu yanakamilishwa ili Mwamba aweze kucheza Young Africans. Kwa hiyo Yanga ina watu sana na Yanga imekamilika kila idara, kwa sababu kama unaweza ukamiliki wachezaji wakubwa na ukawa nao kwenye kikosi chako, it means kwamba Yanga wanataka washindane na klabu yoyote sasa hivi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, sio Ahli, sio Mamelodi, kwa maana kwamba sasa Yanga wanaweza wakatunishia na misuli na klabu yoyote kwa sababu wamekamilika kila idara. Nyuma una Djigui Diarra, mabeki unao wale wale hawajabadilika, mbavu zinabadilika kidogo, ya kushoto na yeye Chadrack Boka, alafu huku kulia una Atola Kwasi yao, alafu pale juu kidogo wamemleta bwana mdogo Mtasigwa. Huyu ni Adolf Mtasigwa, huyu nyota wa Azam FC, kijana mdogo sana ambaye amekuja kuonyesha dunia kwamba ana kitu gani, na nimeshangaa sana Azam wao kushindwa kuendelea naye au kushindwa kummiliki mchezaji yule ambaye pengine alikuwa kivutio zaidi na pengine angewabeba sana Azam, kwa sababu Azam walikuwa na wachezaji wazawa wengi katika eneo hilo la kiungo mkabaji. Walikuwa naye mchezaji kama wa kuitwa Sospeter Bajana ambaye amepata injury, na bwana mdogo Mtasigwa Adolf akawa ameweza kuziba ile nafasi kwa upande wa wazawa, na kuna wakati hata James Akaminko akiwa bench unaona kabisa kwamba Mtasigwa amekuwa akifanya kazi yake vizuri. Sasa tayari katika eneo hilo la kiungo wa chini wamekamilisha Mtasigwa wanaye Adolf Mtasigwa, alafu pale sasa una Aucho, una Mudathir Yahaya, unaamua uende na nani, alafu juu una Dube, una Soa, unaamua unaenda na nani. Hii Yanga itakuwa tishio sana. Na kituo kinachofuata ni Clatous na Chama, naambiwa tayari kila kitu kimekamilika. Chama ameitwa leo kwa ajili ya mazungumzo na uongozi wa Simba, kwa maana kwamba Mohamed Dewji Mo, lakini tayari amenogewa na ofa ya Yanga na yeye anatamani sana kucheza Young Africans kwa sababu anaona pia time yake ya kucheza soka la kulipwa hapa nchini Tanzania time imeenda sana na muda umekimbia kutokana na umri wake miaka 32, lakini pia performance yake akiamini kwamba performance inaenda kushuka mdogo mdogo na mwisho wa siku kupoteza kile ambacho anakihitaji. So to me, wanachokizungumza kuhusiana na Mwamba Lusaka Chama Clatous ni kitu kizuri, na pengine wakapata mchezaji ambaye anaweza akaenda kuongezea kitu added advantage katika eneo la ushambuliaji, na mwisho wa siku tukaona Yanga ikawa tishio zaidi, kwa sababu kocha anaweza akaopt kwamba aanze na Chama, Maxi apumzike, au aanze na Maxi Chama atoke bench, au aanze na Pacome Chama atoke bench, au Pacome aingie. Hivyo yani wanaweza wakacheza zigzag wakaamua, lakini inategemea na game plan pia ya kocha kwamba mechi gani ambayo Chama anapaswa kucheza inahitaji kasi na uvumilivu, endurance ya dakika 90. Lakini mechi gani ambayo ni tough zaidi ambayo inahitaji mikimbio na migongano ya hali ya juu, kwa Chama anaweza asicheze mechi za nguvu kama hizo, lakini mechi soft soft wanamweka Mwamba Lusaka kwa ajili ya kupika pika pale mabiriani pale katikati kina Soa waweze kufunga magoli. Kwa hiyo kwa Chama kwenda Yanga tumina accept, kwa sababu tayari muda wake pia unakaribia kuisha kucheza. So iko vizuri na naamini ya kwamba kama Mwamba Lusaka akienda sawa, tunaweza tusimpate mwamba yule bora kwa sababu pengine kuna baadhi ya vitu vimepungua kwake, lakini anakutana na mafundi zaidi, kwa hata yeye hatakubali kucheza chini ya kiwango, kwa maana anaweza kwenda kukiwasha na mwisho wa siku Yanga wakafanya vizuri zaidi kimataifa, sio tu kwenye ligi ya nyumbani, kwa maana Yanga sasa wanataka wafanye vizuri, wa compete kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, wafike hatua kubwa sana. Ndio maana pia baadhi ya nyota wanaachwa. Mchezaji ambaye anaachwa ni pamoja na Joseph Gede Gnadu na nafasi yake ishachukuliwa tayari na Jonathan Sowah. Joseph Gede anaachwa kwa sababu kocha amepewa ambitions, amepewa malengo makubwa sana. Kocha ameambiwa kwamba Yanga wanatakiwa wafike hatua nusu fainali na ikiwezekana wafike fainali na ikiwezekana wabebe ubingwa, lakini anaambiwa kocha amepewa malengo ya kuchukua mataji yote ya nyumbani, domestic trophies, na ili upate hizo domestic trophies pamoja na kufika hatua kubwa ya michuano mikubwa, Lazima umiliki au uwe na wachezaji wakubwa ambao wanaweza wakasupport mipango yako na plani zako. Sasa Jonathan Sowah yuko vizuri, well experience, lakini pia ubora wake uwanjani wa kufunga ni mkubwa. Joseph Gede, kocha ameona kwamba atamchelewesha kwenye focus yake kwa sababu ni striker ambaye anajitafuta kwenye nafasi tano, anaweza akafunga moja, wakafunga mbili. Sio yule striker day in day out anafunga magoli, ni striker ambaye inatokea leo anafunga, kesho afungi, lakini yeye anahitaji striker ambaye akikaa pale mbele kazi yake ni kuweka mipira kambani na mwisho wa siku kufanya makubwa zaidi kwenye kikosi chake. Ndio maana leo anataka kumiliki wachezaji wakubwa ambao wanaenda kufanya vizuri. Lakini nikwambie tu kwa hiki Yanga ambacho anakifanya sioni kutetereka kwa miaka hivi karibuni, kwa sababu wameshagundua wapi ambapo walikuwa wanakosea. Sasa wanachokifanya ni kwamba wanaongezea minyama, sio kwamba wanabomoa kikosi, wanatoa mtu wanaingiza mtu. Ndicho ambacho wanakifanya, tofauti kabisa na Simba ambao sasa hivi wamefagia kweli kweli, ndio wanaanza kujenga kikosi chao. Sasa kushuka mtu anayejenga kikosi ni ngumu sana, kwa sababu anatoa mtu anaingiza, yani anakata mti anapanda mti. Ndicho ambacho Yanga wanakifanya, na mimi naamini kwa hiki ambacho wanakifanya huenda kwa msimu ujao wakaendelea kusomba mataji yote ya hapa nyumbani, kwa maana ligi kuu, CRDB Federation, kombe la Muungano, sababu msimu uliomalizika Yanga hawajashiriki kombe la Mapinduzi, lakini pia CRDB Federation na ligi kuu pia kuweza kuzisomba. Alafu wanaenda pia kwenye michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa Afrika, wanaweza wakafanya makubwa kwa sababu wanao wachezaji wenye experience kubwa kama Sowah ambaye tumemuona akifaa vizuri akiwa na Medeama, amefunga magoli. Una Dube ambaye ana uwezo mkubwa wa kufunga, una Stephane Aziz Ki ambaye yeye tayari asha prove hilo, una Pacome Zouzoua ambao Ahali wanafahamu, una Max Nzengeli pia mtu hatari sana, una Chama ambaye ni mfungaji bora namba 10, yuko kwenye top 10 ya wafungaji bora wa CAF. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza ikawa tishio zaidi kwa huko mbeleni. So kudrop kwa Yanga ni ngumu sana kwa sababu wameshajua wapi ambapo walidondoka, wapi walipoanguka, kwa hiyo hawataki kudondoka tena. Ndio maana wanatoa chuma, wanaingiza chuma. Wanatoa yule ambaye punguza makali, wanaingiza mwenye makali zaidi yake. Ndicho ambacho Yanga wanakifanya. Bana sawa, na hiyo ni kwa upande wa Young Africans. Na jumbe ni nyingi sana hapa, na nitakuja nikwambie pia kuhusiana na Simba pia namna ambavyo na wao pia wanafanya. Taarifa za Simba zinasemaje? Sawa, najaribu kuangalia taarifa za Simba kwenye magazeti ya leo. Dube kung'ara na namba ya Mayele namba 9. Kwa hiyo Prince Dube huenda akavalishwa au akapewa na jezi namba 9 kwa taarifa zilizopo. Anatarajiwa kutangazwa wakati wowote kujiunga na Yanga na atakabidhiwa jezi ya Fiston Kalala Mayele, jezi namba 9. Akiwa Azam alikuwa anakula jezi namba 29, na sasa hivi anaenda kuvaa jezi namba 9 kwa namna ambavyo wanasema, lakini hatujui kama atavalishwa namba 9 hiyo au namba 9 atapewa Sowah ama itakuwaje. Let wait and see. Au kama Jonathan Sowah kwa sababu anavaa namba 6, ile namba Faisal Salum ambaye alikuwa anaivaa Skudu Mahlase Makudubela Manoka anaweza akanyang'anywa ile jezi na Jonathan Sowah. So Jonathan Sowah anapenda kuvaa jezi namba 6 hata kwenye timu ya taifa ya Ghana. Sasa pale Young Africans jezi namba 6 of course iko kwa Skudu Manoka Makudubela. Sasa kama ataondoka, na maana jezi yake hiyo anaenda kuvaa pengine Jonathan Sowah kutokana na Yanga namna ambavyo wataamua. Mambo yanaendelea kwa sasa, kuona kipi ambacho inaendelea. Simba yampa Chama masharti. Taarifa inasema Simba yampa Chama masharti. Hii ni gazeti la Nipashe Alhamisi ya leo Juni 2027. Sema Simba yampa Chama masharti. Uongozi umemtaka kukubali masharti yao ili kumpa mkataba mwingine, vinginevyo ndo hivyo hivyo. Sasa wakati bado kukiwa na kizungumkuti juu ya hatima ya mchezaji Clatous Chama juu ya usajili wake, inaelezwa nyota huyo pia anayemaliza mkataba wake siku chache zijazo anapewa masharti klabuni hapo ili aweze kumuongezea mkataba. Awali kulikuwepo na taarifa kuwa nyota huyo pia tayari amalizana na viongozi wake na huenda akasaini mkataba mpya, huku Yanga pia akihusishwa kumhitaji. Sasa uongozi wa Simba umeamua kumbananisha Chama na kumtaka kukubali masharti yao, ikiwemo pia dau waliomwandalia ili wampe mkataba mpya. Taarifa kutoka ndani ya klabu zinasema kwamba kama mchezaji huyo hatakubali masharti yao, basi uongozi umempa uhuru wa kuondoka.
Na nukuu anasema kiukweli Chama bado hajasaini na mkataba wake nadhani umebaki siku chache sana. Kulikuwa na mvutano ndani ya uongozi kuamua apewe mkataba mpya ama vipi, lakini sasa wameamua kumpa masharti ambayo kama watakubaliana nayo basi msimu ujao ataendelea kuichezea Simba, lakini bado hajasaini mkataba mpya. Masharti wajiandae, wanaweza wasimwone. Mashabiki wajiandae, wanaweza wasimuone kwenye timu yao msimu ujao. Chanzo hicho ndio kimeweza kufunguka kupitia Nipashe. Wengi wanataka abaki, lakini wengine wanasema aende. Moja ya mambo ambayo yanatajwa kuangusha msimu ulioisha, anasema ni wachezaji kutojituma, hawajitoi kweli kweli kwa ajili ya timu. Sasa tunataka wachezaji ambao wataipigania kweli kweli jezi ya Simba. Ndio maana pia unaona mchezaji kama Mzamiru Yassin ameongezewa mkataba kwa sasa, ni mmoja wa wachezaji waliokuwa wakijituma sana. Chanzo hicho chanzo bwana, mimi kwenye kupekua pekua, huyo ni Ahmed Ally huyo. Ahmed Ally alienda kuhojiwa na chombo kimoja kikubwa cha habari hapa nchini ikiwemo pia Nipashe. Kwa hiyo alisema ukiona mchezaji ameongezewa mkataba ujue ana deserve na amefanya makubwa sana katika msimu uliopita. Chama anasuasua kwa sababu anamtazama. Inasemekana ni miongoni mwa wachezaji ambao hawajajituma sana msimu uliopita, walikuwa wanacheza kwa kurelax sana. Ndivyo ambavyo mambo yamekuwa. Bana sawa, mambo hayo hapo kwa upande wa Mwamba Lusaka. Bana, taarifa inasema jeshi la Simba litakavyokuwa. Mwananchi michezo anaandika leo Alhamis ya Juni 27 mwaka 2024. Sasa hii taarifa inasema hivi, wanne uhakika kuingia pale. Wanasema hivi, nyota wanne ambao mikataba yao ilikuwa inaelekea ukingoni ndani ya kikosi hicho tayari wameongezewa, huku watatu kati yao wakitangazwa rasmi. Hatua za mwisho zinaendelea tayari. Baadhi ya nyota wameshaingia hapa nchini, lakini taarifa iliyoko ni kwamba Lameck Lawi tayari ashaingia pale, Omari Abdalla Omari kutokea Mashujaa, na Yusuf Kagoma pia ambaye pia ameshasajiliwa kutokea Singida Fountain Gate. Hadi hapo tayari wachezaji wazawa wameshafikia mpaka sasa idadi ambayo ilikuwa inahitajika na watatu, kwa maana Omari Abdalla Omari, lakini pia mchezaji kama Lameck Lawi aliyotajwa hapo, ametajwa hapo, sio? Umeweza kuona namna ambavyo mnyama anapambana katika eneo hilo. Sasa taarifa zasema nyota wanne ambao mikataba yao ilikuwa inaelekea ukingoni tayari wameongezewa, na wanasema wana uhakika ambao wataendelea kuitumikia kikosi hicho, ambapo ni Kibu Dennis, Israel Mwenda, Mzamiru Yassin, huku Shomari Kapombe ambaye inaelezwa amepewa mwaka mmoja naye atatangazwa muda wowote. Sasa taarifa zinasema kuhusiana na wachezaji wa kigeni ni pamoja na mchezaji Fasika Nathan Fasika Idumba. Huyu ni beki kutokea Kongo, timu ya taifa ya Kongo, lakini pia amecheza Cape Town City na akaenda kucheza pia kule nchini Norway kwa mkopo. Na sasa hivi Simba wanachokifanya ni kwamba wametuma ofa, wanamhitaji aje acheze Simba kwa mkopo, kwa sababu wanaamini ya kwamba pesa ambazo anazihitaji Nathan Fasika Idumba ni fedha nyingi sana, mzigo ni mkubwa, kwa wanamhitaji kwa mkopo ambao kutakuwa na kipengele cha kumnunua hapo baadaye. Taarifa inasema hivyo kwamba beki Kisiki Nathan Fasika Idumba yeye amekiwasha Cape Town City Afrika Kusini, lakini pia Norway, lakini pia na FC Saint Lupopo ya pale Kongo. Lakini mwingine ni Elie Mpanzu kutoka AS Vita Club. Kama atafanikiwa basi atarudi nao nchini kwa maandalizi ya mwisho ya kwenda kuweka kambi, na huyo ambaye amefanya kazi yake ni Try Again, ambaye yeye Salim Abdalla Try Again, kwa taarifa za Mwananchi zinasema huyu ni mwamba kabisa, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba. Salim Abdalla Try Again Muhene yuko nchini DR Congo na imeelezwa kwamba ameenda kukamilisha dili za hao wachezaji wawili, na nikwambia kabisa wachezaji ambao wametajwa ni pamoja na Elie Mpanzu kutoka AS Vita Club, lakini pia mchezaji mwingine aliyotajwa ni pamoja na mwamba wa kuitwa Nathan Fasika Idumba. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao wanatajwa kwenda kucheza pale Msimbazi kwa msimu ujao kwa kile ambacho kinaendelea. Lakini pia mwingine anayotajwa ni pamoja na Joshua Mutale. Mutale pia anatajwa ameshamalizana kwamba na mnyama kutokea Power Dynamo ya pale Zambia. Taarifa zinasema kwamba huenda muda wote wakatangazwa wakati wakiwa wanajiandaa kuelekea nchini Misri tarehe 7, ambapo Simba wataelekea zao kule Ismailia kwa ajili ya kwenda kuweka kambi. Kwa hiyo Try Again amehusika zaidi, na ndio maana Mo amembakisha ili bana Try Again aendelee kufanya kazi yake. Yuko Kongo anafanya mazungumzo ya kina na Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ana mwaka mmoja na AS Vita Club, na hapo kinachotakiwa ni kwenda kuvunja mkataba ili kumnunua mchezaji yule au kununua mkataba ili kuweza kuondoka na Elie Mpanzu, winga mmoja hatari sana.
Alafu na huyu Nathan Fasika Idumba. Wote hao wako pale Kongo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea. Lakini taarifa inasema bado haijaisha, Simba pia kwenye mazungumzo mazuri na kiungo mkabaji Augustine Okejepha kutokea Rivers United. Augustine Okejepha huyu kutokea Rivers United, na huenda akafikia mwafaka kuweza kusaini mkataba wake na Okejepha, raia wa Nigeria. Anatajwa kama kurithi nafasi ya Sadio Kanouté ambaye aliyemaliza mkataba Msimbazi, huku ikielezwa hakuna mpango wa kusalia kikosini hapo Sadio Kanouté. Kwa hiyo Augustine Okejepha ndo anaweza akachukua nafasi Okejepha. Okejepha majina ya Nigeria hayo. Mwamba huyo hapo akawa mrithi wa Sadio Kanouté. Na mpango wa kusalia kikosini hapo anasema Kanouté hakuna, lakini vile vile sambamba na Babacar Sarr ambaye anatajwa kuwepo kwenye mikakati ya kuvunjiwa mkataba, kwa sababu Babacar Sarr alipewa mkataba wa miaka 2. Sasa Simba sasa hivi wana heka heka ya kuweza kumvunjia mkataba, kumlipa pesa zake ili Babacar Sarr aweze kuondoka. Na hiyo ndio shida ya kusajili wachezaji bila kuwaona, bila kujua background yake. Mwisho wa siku mchezaji ukiona hafai, basi unatakiwa kumvunjia mkataba na umlipe stahiki zake kutokana na sheria zinavyotaka. Kwa Simba lazima ampe pesa zake ndipo amvunjie mkataba Babacar Sarr. Sasa taarifa zinasema pia mambo mengine yanaendelea ni kuhusiana na wachezaji wengine ambao wana uhakika kwamba wanaweza akaingia pale kwenye kikosi cha Simba ni pamoja na huyo niliyokutajia Steven Desse Mukwala ambaye katika eneo la ushambuliaji, na huyu Steven Desse Mukwala ni kutokea Uganda, raia wa Uganda, anacheza timu ya taifa ya Uganda na sasa amepewa mikoba ya kuwa top striker katika timu ya taifa ya Uganda Cranes. Hapo awali walikuwepo kina Emmanuel Okwi, Farouk Miya, kina Ochaya na wengine, lakini kwa sasa Mwamba yeye ndo amechukua hiyo mikoba na anaitendea haki kweli kweli, akiwa ana umri wa miaka 24 pekee. Huyo sio mwingine ni Steven Desse Mukwala ambaye pia nyota yake imewaka sana akiwa na kikosi cha timu ya Asante Kotoko, amefunga goli 14 kwenye mechi 28. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa tegemeo sana kwenye timu ya taifa ya Uganda Cranes, lakini pia kwenye timu ya Asante Kotoko. Mwamba ana namba nzuri sana, mechi 18, mechi 28, goli 14 kwenye msimu is not joke. Na anaenda pale Simba kwa mkataba wa miaka 3 kwa taarifa nilizonazo. Signing fee yake ikifika milioni 300, akiwa anapokea milioni 23 kwa mshahara wake, kwa namna ambavyo vyanzo vyangu vinasema kwamba Mwamba atakuwa anakunja milioni 23 kwa mwezi, huku akiwa signing fee yake imegonga hadi milioni 300, kwa maana kwa miaka mitatu milioni 100 kwa mwaka mmoja, ule wa pili 100 100 300, milioni 300. Steven Desse Mukwala anatua pale Unyamani. Na Simba, speaking of kulipa mishahara na signing fee, ndo klabu ambayo pengine ukiacha Azam, Simba wanafanya vizuri sana katika eneo hilo. Hawajawahi kusita sita katika eneo la kutoa pesa, hasa kulipa wachezaji mishahara.